Kutoka katika dhambi, kwa sababu ya kuwaponya watu, kwa sababu hata kufufua watu. Kwa hiyo hata kuchagua wale watu ambao wasaidie kazi, awafundishe halafu awaachie kazi waendelee nayo. Sasa ilipaswa ili na yeye akiwa kama mwanadamu, kavaa mwili wa mwanadamu, ilibidi afunge kushinda huu mwili ambao mwili una tamaa, mwili unakuwa dhaifu. Kwa hiyo naye Yesu alifunga, Biblia inasema, kwa sababu alikaa. Na alipofunga naye shetani hakumwacha, akawa tayari ili amjaribu kama walivyojaribiwa watu wengine, kwa sababu Adamu na alikuwepo tena. Unajua Adamu ndio mwanadamu wa kwanza Mungu kamuumba, yupo kila kitu, lakini shetani alimjaribu halafu kamuweza, kashindwa. Unaona, na kifo kikaingia. Sasa huyu Yesu na yeye akaanza kujaribiwa, lakini alipotokea Ibilisi ili amjaribu, maana yake alifunga siku 40, 40 aliona njaa, njaa sana, akaona njaa. Sasa shetani akamtokea tu na kumwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu badilisha mawe haya, kwa sababu kule hakuna chakula, yako mawe tu, badilisha mawe yawe chakula ule. Akamwambia kwamba imeandikwa, lakini pia mwanadamu haishi kwa ajili ya mkate tu au kwa hicho chakula unachofikiri wewe, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Ina maana hata kama kutakuwa na vyakula, kama Mungu kasema leo hamna kuishi, hutaishi, utakufa na mikate unayo mingi tu, na magunia ya mchele unayo mengi tu, na mahindi unayo mengi tu, na kila kitu unacho kingi tu. Kila kitu kipo nyumbani. Lakini Mungu akishasema hamna kuishi, huwezi kuishi. Lakini akisema uishi, uendelee kuishi, maana yake ni kweli utaishi. Hata kama kukosekana vyakula bado utaishi. Hata kama iweje kuna shida hii na hili, utaishi. Ndio maana Yesu anafundisha kwamba usifikiri kwamba tunaishi kwa ajili ya kula tu. Hapana, bali ingawa tunakula, lakini neno la Mungu limesema kwamba tuweze kuishi. Kwa hiyo ukiacha kufunga kwamba labda utapata tabu au labda utapata athari fulani, hiyo ni wewe. Lakini hatuishi kwa sababu ya kula tu, bali tunaishi kwa sababu Mungu ameruhusu, ametoa kibali kwamba siku hiyo upate kuishi. Hicho ni kitu ambacho uweze kujua. Kwa hiyo unapoacha chakula kwa ajili kufunga kwa ajili ya Mungu ni faida kubwa. Usije ukasema kwamba kuishi itakuwa shida. Wewe, wako watu ambao wanakaaga, nishaonana na watu anakuambia mimi sijawahi kufunga kwa kweli. Kufunga vigumu sana. Lakini kama itakuwa vigumu, ujue na majaribu yatakuwa rahisi. Yatakuja haraka sana. Na hayo majaribu utashindwa, mengi tu utashindwa. Kwa sababu hapa Yesu, kama Yesu alijaribiwa, Yesu. Unajua Yesu anakujua mpaka mbinguni kulivyo ujue. Alafu anamjua na Mungu kwa sura yake, anamjua. Na malaika anawajua. Mwenzako ametoka katika nchi ambako malaika ndio raia wa kule. Unaona? Anaijua mpaka dhahabu zilizokuwa kule. Lakini bado shetani kaenda kumjaribu. Unaona? Kaenda kumjaribu. Je, wewe kama hutafunga? Manake hapa alifunga ili azidi kuwa na nguvu, mpaka nguvu ya hekima ya maneno ya Mungu ilipatikana kwa ajili ya kufunga hapa. Unaona? Na ndio hapa hapo aliponongonezwa au kuambiwa badilisha kitu hiki na hiki, akasema haiwezekani, haikuandikwa hivyo. Unaona? Kwa sababu alijua, na halafu lile neno analolifahamu hapa hapo pia alikuwa na nguvu iliyopatikana kutokana pia na kuomba pamoja na kufunga. Kwa hiyo kuomba pamoja na kufunga ni vitu muhimu sana katika maisha ya Mkristo, na ndipo unaweza kushinda majaribu. Hiyo ndivyo ilivyo. Lakini kama hiyo haitakuwepo, kushindwa rahisi. Wewe umeona njaa siku 40 mchezo, alafu unaambiwa basi geuza. Unaona, lakini kweli bwana, si nimeshamuomba Mungu muda mrefu, naona naweza nikageuza kweli. Hapana, sio kugeuza tu. Kuna misemo mingi katika kugeuza, kwa sababu Kugeuza mawe yawe mkate ni sawasawa na hata ukisema kwamba sikiliza, hata mtu unaweza ukampatia pesa. Ndio pale utakuta watu wanatafuta albino wauze, kwamba hii itakuwa chakula kwako, itakuwa pesa kwako. Wanafanya hivyo. Maana shetani ana mbinu nyingi za kukufanya uingie katika mambo mabaya, ukaona kweli biashara inafaa. Maana ni pia nishakutana na watu ambao walifanya biashara ya albino, lakini matokeo wamekwama wao, tukawa tumekutana wote sehemu hizo mbalimbali. Kwa hiyo kufunga na kuomba ni vitu muhimu sana. Alimshinda Ibilisi na wewe utamshinda Ibilisi katika kufunga na kuomba. Tena katika huku kufunga, sasa alipomaliza kazi ambayo kafunga sasa, ilifungua miujiza sio ya kawaida. Ndio maana huyu Yesu unaposikiliza taarifa zake, alikuwa anatembea mpaka juu ya maji, kwa sababu alikotoka alivaa nguvu iliyotokana na kuomba pamoja na kufunga. Anatembea juu ya maji. Unaona? Watu walipokufa, naona alipokutana amekufa sijui nani, binti Yairo, yeye anasema kijana inuka. Sio kama anakaa sana labda aombe kutwa, anasema tu kijana inuka, anainuka kweli, anatembea kijana huyo Yesu huyo. Wenye ukoma alikuwa anafika tu, vipi, hebu nataka takasika. Tayari mtu anakwenda kutakasika. Anapokutana na vipofu anaambia nini, tunataka kuona. Okay, nendeni mkaoge mkajionyeshe tuko. Au anashika kidogo hivi tap, tayari ona. Nataka kuona, haya ona upate. Anaona kweli, unaona. Kiwete anamwambia nini, nimekaa siku nyingi sana hapa. Sasa hapa kuna birika ambalo malaika anatibu, akitibua tibua maji, anayewahi ndio yeye anopona. Sasa mimi sina ndugu hapa wa kunitumbukiza kule. Kila ninapokwenda nijitahidi, nikifika watu wengine washanitangulia, wengine wana ndugu zao. Akamwambia, nimekuambia unataka kupona? Ndio sio yeye, swali lake dogo tu. Wewe unajieleza eleza wewe tu, unaona? Pale pale kweli akasema basi jitwishe godoro uondoke. Yule mtu akashangaa, kweli jitwishe uondoke. Yule mtu ile kaona anainuka kweli, kachukua godoro lake alikuwa analalia miaka mingi, anarudi nalo nyumbani. Ndio maana watu wakashangaa, wewe nani kakuponya namna hii? Ah, mimi ameniambia nitwike godoro langu. Lakini unajua leo Sabato. Leo Sabato hawabebagi Mimi alioniambia akasema, alioniponya akasema nijitwike godoro niondoke. Hiyo ilikuwa ni mamlaka, lakini ilikujaje? Aliomba, na katika kuomba pia alifunga. Hivyo ndivyo ilivyo, ni mifano ambayo tumeachiwa. Kuomba na kufunga ndio kunatia nguvu. Yaani ukitaka uwe na nguvu kweli kweli ya kiroho, kwa kweli kama ulikuwa hujaanza, jaribu kuomba na kufunga. Halafu kama unataka usiwe na nguvu kweli, uache uone. Ndio pale unakuta mara hiki, mara umepepesuka hivi, unaaminika mara umepepesuka hili, mara hata mwenyewe unaona hii kweli. Ukianza what's the cracks? Sababu ni nini? Ulikuwa huombi, ulikuwa hufungi. Kwa hiyo inakuwa rahisi tu kama kawaida. Kwa sisi ambao tulikunywa pombe ya kila aina, wewe usipofunga kaa kila kitu, utaona inapitishwa pombe, unaanza harufu yako unaona kaa inataka kuwa nzuri, wakati kumbe ulishaacha. No. Unaona kama inaanza kuwa nzuri, ndio chanzo hicho. Unaona? Ndio chanzo, inaanza kama nzuri. Kweli bwana. Maana sio mchezo kuacha pombe, haikuwa rahisi ujue. Kwa wale watu walikuwa wanajua vibia nao vina harufu yake fulani hivi. Wale wanaokuwa na whisky nao vina harufu fulani hivi, unaona? Lakini baada ya kumwamini Yesu na kumuomba Yesu na kuzidi kufunga kwa ajili, akatupa nguvu kuondoa ile hamu. Hata hamu ya pombe tena hatuna, hata ile hamu ya kusema ina harufu nzuri hakuna, kwa sababu tumemwamini Yesu. Bwana asifiwe sana. Kumwamini ni hatua ya kwanza, unajua. Alafu kuna hatua ya kujifunza yale maneno, alafu kuishi ndani ya maneno. Ndio pale kuomba, unaona, unafunga, pale ndo unapata kuimarika. Ndio ukimwamini unaweza kwenda mbinguni. Inaitwa emergency call. Maana emergency call Mwito wa dharura au umeita kwa dharura pale msalabani pale. Leo hii alipomkiri Yesu kaambia leo hii utakuwa na mimi peponi. Yaani alimkiri Yesu emergency, dharura. Kwa hiyo anaondoka mbinguni. Lakini pia ukiitwa umemwamini haikuwa dharura, ndio pia unabatizwa ili umalize haki yote. Na nayo kugoma kubatizwa ina matatizo kwa aina fulani, kwa sababu unaonekana kama una sita, kama hutaki kuamini tena vizuri. Lakini unamaliza vitu vyote, haki yote, ili kusudi uweze kufanikiwa kila jambo. Utakuta hata vile vigonjwa vilikuwa vinajificha bado kama vinarudia. Jaribu ubatizwe uone, utaona vinatoweka. Oh, unasema najiona sasa mpya kabisa, ni mpya zaidi kwa zaidi, kwa sababu hiyo ni katika haki yote. Sasa ndio pale unaomba, sasa pale unaweza ukafunga. Kwa kweli kutokufunga kama huna sababu maalum sio vizuri. Ufunge. Kama mgonjwa okay, siku hiyo imekuwa, lakini hata vijiugonjwa gonjwa vinaondokaga kwa kufunga wakati mwingine. Vijiugonjwa gonjwa vile ukifunga vinaondoka, unaona. Kwa hiyo usije ukasema mimi kwa hali hii inakuwa ngumu. Ukitaka hayo hayo magumu yanaondokaga kwa kuomba na kufunga. Sasa Bwana asifiwe sana. Yanaondoka kwa kuomba na kufunga. Nilikuwa nasoma taarifa moja kule Cameroon. Alikuwepo mtu mmoja, kila mwaka yeye anatoaga fomu, unaweza ukajaza fomu kwa ajili ya kwenda kuomba. Sasa kama huna uwezo wa kusafiri, yeye yuko tayari, wakati mwingine kuna mfuko maalum wa kukuwezesha wewe kwenda Cameroon kwa ajili ya maombi. Sasa katika maombi ya kule, jumba kubwa zuri limechukuliwa kwa ajili na sehemu kubwa tu kwa ajili ya maji tu ndio yanayoruhusiwa kunywa. Lakini ukishaingia nyumba hiyo ni kufunga. Wanafungaga wenzako nia wafike siku 40. Maji unaruhusiwa ukunywa tu. Ukishindwa uondoke mwenyewe peke yako, wala usimshauri mwingine. Unaona, walikuwa hivyo. Sasa nilikuwa naangalia yule ambaye alioitisha nani hiyo. Yeye alipaki gari lake. Alipopaki gari lake, vipofu wanakuja, mmoja kipofu, unaona, mwingine bubu. Sasa bubu anakamshikisha mwenzie fimbo. Wanakalifika lile gari, wanamngoja, walipogusa gari wamepona. Ile kugusa gari tu wamepona. Unaona? Kwa ajili ya nini? Maombi na kufunga. Bwana asifiwe sana. Wanasema hivyo. Hicho ni kituo kila mwaka kinafanyika kwa ajili ya maombi Cameroon, siku 40. Sasa kama utaweza siku 5 sawa. Unaalikwa, ukishindwa unaondoka siku hiyo unaondoka, unaona? Lakini watu wako hivyo. Sasa kama wewe utakuwa legelege hata siku moja inakuwa ngumu. Kuna wenzako wanafunga mpaka siku 10, 15, 7, 8, 2, 3 na kadhalika. Sasa wewe utasemaje? Shetani itabidi awakwepe wale, akufuate wewe Tanzania. Anakufuata mpaka Kinyerezi, kokote uliko. Kwa sababu simple, anaona nafasi zipo za kuwachukua mara moja na kuwaangusha. Sikufunga inakuwa vigumu? No. Lakini hapa Biblia inatuambia Yesu alifunga siku 40. Na hata alipomjaribu akashindwa. Majaribu mengi tu hapa. Unaona? Akampeleka mpaka kwenye mnara. Akamwambia unaona hapa? Hapa ukijidondosha tu imeandikwa unadakwa. Fanya hivyo. Yaani eti anamfanyisha mazoezi. Unaona, wewe pana kumjaribu jaribu Mungu hapa. Yaani mambo mbalimbali tu anakataa. Lakini hayo yote mpaka umjibu mtu kwa kutumia neno. Bwana, uwe mwombaji na uwe mfungaji na huku ukisoma neno. Lakini hivi hivi maneno utayasahau upande mwingine, unaanza kujibu vingine ujue. Ndio maana afadhali ujifunze neno, lakini pia uwe mwombaji. Halafu Mungu uone atakavyodhihirika kwako kwa namna tofauti tofauti, kwa sababu tunayashinda yote katika yeye anayotutia nguvu, lakini ni lazima tuwe karibu na yeye, hasa katika kufunga, unaona, na kuomba. Hebu angalia hata nani, angalia sehemu moja katika Mathayo 17:21. Soma. Leo nakuhubiria, lakini nahubiri zaidi kugusa hivyo hivyo, kwa sababu siku yenyewe inaitwa maombi na kufunga.
Kwa hiyo na somo lake linakwenda hivyo hivyo.
Biblia inasema, lakini namna hii haitoki ila na kufunga.
Aha. Bado. Lakini namna hii
Haitoki ila kwa kusali na kufunga.
na kufunga. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Hapa kulikuwa na tukio. Kulikuwa na mtu mmoja akamleta mtoto wake ili aombewe. Huwa anaanguka anguka kifafa. Sasa wanafunzi wakaomba wakaombaomba hivi wa Yesu, lakini yule bado mapepo yale hayatoki. Kifafa bado kinaendelea tu pale. Inawezekana alianguka sasa haamki kwenye kifafa kile. Wanafunzi bado wanaomba kuamka, haamki na kifafa bado kipo. Yesu akatokea. Alipotokea akasema, Afadhali umekuja, kwa maana nimemleta mtoto wangu kwa hao wameshindwa, hawakuweza. Maana anasema mbele ya watu wengi yule mtu. Na wanafunzi wakasikiliza. Akasema kwa ajili ya ugumu wenu tu wa mioyo, hamtaki kuamini, hebu mlete hapa kwangu. Kwanza imekuwaje? Kamwangusha mara nyingi, kafanya mara nyingi hivi na hivi, mara kwenye maji, mara kwenye moto. Okay. Pale pale aliposema kumtoka, pepo akatoka. Lakini wanafunzi hawakuridhika kwa kweli. Walipokaa pembeni wakaenda, Bwana, lakini mbona sisi na sisi tuliomba kama vile vile unavyofanyaga wewe, mapepo hayakutoka, inakuwa kwa sababu gani? Akasema hapana, kinachotakiwa muwe na imani. Tena imani tu, tena wala sio nyingi, hata iliyokuwa kama punje ya haradali, imani. Lakini sio hivyo tu, inatakiwa pia muwe mnaomba na kufunga. Unaona? Bila hiyo bwana, kuomba na kufunga haitoki. Kuna matatizo mengine bila kuomba na kufunga hayatoki. Unaona? Bwana apewe sifa. Hiyo elewe. Kuna mambo mengine bila kufunga na kuomba. Maana sio kufunga tupu, umekaa umefunga tu na kuomba. Maana kuomba inakuwaga namba moja kabisa. Unaona? Bila kuomba na kufunga haitoki. Hilo tatizo unalolijua wewe, hilo linalosumbua siku nyingi, bila kufunga na kuomba halitoki. Tatizo hilo lako lile. Bila kufunga bwana na kuomba halitoki. Maana kuna ingine sio Bwana Mtakatifu, hii inaleta katika jina la Yesu amekwisha. Amen. Pigeni makofi muondoke. Bwana wewe, hapana. Linatakiwa uombe, ufunge. Hivi hivi. Tatizo lile unalolijua lile, bila kuomba na kufunga halitoki. Bwana apewe sifa sana. Halitoki. Halitoki. Bila hivyo halitoki. Hayo nayo yapo. Hata mambo yetu ya kanisa, bila kufunga na kuomba bwana hayaongezeki. Lazima kabisa tuwe tunafunga na lazima tuwe tunaomba. Hivi hivi tatizo hilo halitoki. Takaga hivi hivi tunajilaumu. Ndio maana tunatakiwa tufunge na kuomba. Na kanisa, usije ukaelewa vibaya. Kanisa sio mimi mchungaji au mchungaji wa askofu. Wewe unaotakiwa kuongeza kuita watu ni wewe ambaye unatakiwa uombe na kufunga. Wewe hapo. Ndio ilivyo. Ndivyo ilivyo. Sio labda fulani wale wale wachungaji inatosha. Sio, ni wewe. Halafu na wewe pia utapata taji yako, sio bure. Anasema kazi yoyote unaoifanya sio bure. Hakuna kazi ya bure kwa Mungu. Kwamba tumefanya basi bure imepita hivi, kitu hicho hakipo. Kina malipo, kina baraka. Kina baraka. Hata kuombea wagonjwa kuna baraka. Unapokemea ujue unakemea na mapepo yako yanayokusumbua au yanayotaka kukuletea shida hapa nyuma hapa. Wako mashetani wanakuvizia. Ukisema katika jina Yesu toka, naye anakimbia anataka kukusumbua wewe hapa. Ndivyo ilivyo. Unaona? Na unaposhughulikia neno hilo kwa ajili Mungu amekupa, ujue hakuachi hivi hivi. Naye anakubariki, naye pia anaponya familia yako. Bwana asifiwe sana. Ndivyo inavyokwenda hii, inakwenda pande mbili. Unaona, kuna mengine huyajui, lakini kumbe yanatokea mpaka unashangaa, kumbe kwa ajili ya kazi ile ambayo ulifanya. Unaona, kwa ajili ya kazi ile ambayo ulifanya. Unajua, mimi ni mmojawapo huwa nasikitika sana napoona uchumi kidogo umesumbua, kwa sababu Yule father yule unamwona anaweza akatoa eti gari lake akasafiri mpaka sehemu kwa ajili ya kazi ya Mungu tu. Sio maana yake anakwenda kupata faida fulani kwa saa ile. Hivi vitu anatoa fedha zake kwa kazi ya Mungu. Sasa anambariki, unambariki. Sasa unakuta anapata kitu kingine kabisa kisichofanana na pale. Ni kwa sababu alijitoa. Unaona? Ndivyo inavyokwenda kwa Mungu. Unapofanya kitu kwa ajili ya Mungu, Mungu kwa mlango huu mwingine wa nyuma anakuletea kitu kwa ajili yako, familia, na kwa tena kazi ya Mungu ili iendelee. Ndivyo anavyofanya. Unaona? Kwa hiyo hiyo lazima ujifunze. Unapotoa kwa Mungu hupotezi, bali Mungu unataka akuongezee, na si wewe tu, na kwa wengine kwa sababu yako. Hiyo ndivyo njia ilivyo. Lakini inatakiwa tuwe waombaji pia na kufunga. Labda kuna kitu kingine. Basi wanafunzi walipoambiwa vile waliona, kumbe si tulishindwa kwa sababu hatujaanzaga kufunga. Unaona? Walipoona vile wakajua, kila kitu tunamwachia Yesu, anaponya yeye kila kitu, kumbe si tulikuwa hatuombagi na kufunga. Akaanza kugundua namna hiyo. Hata siku ya mwisho Yesu anakwenda kukamatwa, akawaambia muombe hapa. Wao wakawa wanapiga usingizi, wakasema Yesu si anaendelea kuomba tu inatosha. Kumbe kakamatwa kweli siku ile. Ingawa aliapa tutakuwa na wewe hata kifo tuko tayari. Kila mtu mimi sikuachi. Mimi. Walipokuja wale watu, unajua jeshi wa Kirumi walivyo na watu wengine, walikimbia. Biblia inasema. Tena kuna mmoja ukisoma vizuri alikimbia bila nguo, ziliondoka nguo. Ipo. Unaona? Lakini aliapa huyo atakuwa pamoja na Yesu. Unaona? Kwa sababu ulikuwa udhaifu, kulikuwa bado kuomba. Yesu aliwaambia hamuombi hata saa moja, mmeshindwa kuomba. Unaona? Sasa tunaomba ya nini? Huyu naye kazoea kutuhimiza kuomba, wakati yupo yeye anaomba inatosha. Unaona? Kumbe akaingia majaribu kwao. Walikimbia kwa kupoteana. Unaona? Kila mtu na njia yake ujue. Petro tu ndio aliyojitahidi naye kwa ajili ya woga wake, naye kaapa akasema mimi simjui kabisa mtu. Mmeanza tu kuanza anza na nini na nyinyi? Mimi namjua wapi huyu? Wapi? Wewe mlikuwa mna. Unaona? Naye pia akafanya. Kwa ajili nini? Walikuwa bado katika ile kuomba na kufunga. Lakini walipomaliza wakajua Yesu ameondoka. Walipoanza kuomba, walipoanza kufunga, walipoanza kuomba, we mwenyewe umeona Petro akitembea namna hii, vivuli tu vinaponya watu kwa ajili ya kufunga na kuomba. Bwana asifiwe sana. Anaitwa, anaambiwa Dorcas amekufa. Petro anafika pale, wanalia. Sasa inakuwaje? Yuko wapi? Anaonyeshwa tapa, hebu toka. Anaomba, anamwita Dorcas, Dorcas anaamka. Anavyoitwa Dorcas, Dorcas anasikia basi amka. Jamani, huyo hapa mtu wenu. Kwa ajili yani maombi pamoja na kufunga tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tusije tukadharau maombi, tusije tukadharau hata maombi ya kufunga, kwa sababu ni muhimu sana. Watu wengi wamefanikiwa katika Biblia wakiomba na kufunga. Mpaka kuna maombi watu taifa. Kwani wewe umesikia kuhusu watu wa Ninawi? Watu wa Ninawi walikuwa wamefanya mizambi mingi, Mungu akakasirika, katuma Yona na kwenda kuangamiza wale. Hata Yona alipofika, ingawa naye alipata misukosuko yake, unaona? Lakini alipofika akawahubiri, manake mwendo si mchezo, mji ule kuzunguka siku tatu, lakini Yona akazunguka siku moja alipotoka kwenye tumbo la samaki. Siku moja. Mtaangamia baada ya siku 40. Lakini wale watu wakawaza, hivi hamna njia nyingine ya kufanya? Neno la Mungu linasema tumtafute hata kwa kufunga. Mimi nafunga. Akashukia na mimi nafunga. Tuko wengi jamani, tufunge. Basi mfalme naye vipi? Naye kapiga mbiu. Tangaza watu wote. Haya, pandeni farasi askari. Tangaza amri watu wafunge. Sasa ikaweka amri. Amri ya ajabu hiyo kwa ajili watu wafunge wamlilie Mungu. Halafu kitu kingine kaongeza, maana tangu dunia iumbwe hakuna mtu keshasema hivyo kama yule. Watoto hamna kunyonyesha, halafu hata wanyama hamna kula, wote fungia nao wafungwe, wafunge.
Hamna kuwapa chakula wala kuwalisha majani. Hebu angalia ufungaji huo mwingine ujue huo. Amri ya ingawa haikuwa na haja sana kuhusu wanyama, lakini alionyesha namna ambayo Mungu akashangaa, akaona hawa namna hii, nimeshawasamehe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana, hata kama una dhambi lako lilikuwa umelificha na nini, ufunge na uombe, linaondoka. Bwana asifiwe sana. Linaondoka, ni kufunga tu. Unaona, dawa ya dhambi yote pia funga. Omba, lia, funga, linakwenda puu. Mara moja saint, ushakuwa nani? Mtakatifu. That's all. Unaona? Hapa Biblia inasema katika kufunga na kuomba hilo linaondoka, chochote kinaondoka. Sitaki kurudia rudia kila mara kwamba hata bwana we umeniona hapa ni kuwa mhukumu wa kifo kwa ajili ya kufunga na kuomba. Hamna kitu kingine. Kufunga na kuomba ndiyo kilichotokea. Yesu alipofanya vile alikuwa anakemea mpaka upepo. Upepo ukisumbua dhoruba anasema, "Ei, tulia." Tufani inatulia vu. Mpaka watu wanashangaa inakuwa nini? Lakini kwamba ni kufunga pamoja na kuomba. Hayo ndio aliweza kufungua mambo yote. Halafu kuna kitu kingine. Hebu soma Matendo 10 mstari wa 9 mpaka 11 kuhusu haya maombi, kuomba. Inawezekana wewe leo labda hukupata neema ya kufunga, usiogope. Pia uombe tu. Leo tunaomba wote, tuna kazi ya kuomba. Hii nimekukumbusha.
Biblia inasema hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba. Yapata saa 6 ya mchana. Akaumwa na njaa sana, akataka kula. Lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia.
Alafu
Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa.
basi natosha. Hapa tunaambiwa alikuwa anasafiri Petro, alikwenda sehemu juu ya dari kwa ajili ya kuomba. Yaani yeye hata kama akisafiri akipata nafasi tu ni kuomba. Si mchezo, watu wanaomba. Sasa wakati anaomba, lakini alikuwa pia anaona njaa. Nachotaka kusema ni kwamba alianza kuona maono, mbingu zinafunguka. Kumbe hata kufunga na kuomba kunaweza kufunguliwa mpaka ukaona mbingu kufunguka. Yaani unaweza kuona maono. He, nimemwona malaika. He, nimeona hivi. Vyanzo vyote navyo ni kufunga na kuomba. Kuomba na kufunga. Kuomba kunaweza kuleta majibu hata wakati wa kuomba huo huo. Kama mnafuruliza kuomba na kufunga, unaweza kukaona maono, mwingine akasikia sauti, Bwana akasema hivi, mwingine kafanya hivi na hivi, kwa sababu ile communication, mawasiliano ya wewe na Mungu yako katika kuomba, pia tukifunga. Bwana asifiwe sana. Hata Yohana alikuwa kule Patmo, lakini alikuwa katika siku ya Bwana, alikuwa anaomba na alikuwa anafunga. Ndio anaona maono mengi tu yanaweza kuonekana na kadhalika. Kwa hiyo katika kuomba na kufunga kuna faida kubwa sana. Kuna faida kubwa sana. Ngoja nikuonyeshe watu wengine wa mwisho ambao tangu zamani walimtegemea Mungu. Katika soma Ezra. Ezra hii inasisitiza tu juu ya kuomba pia pamoja na kufunga. Haya. Soma Ezra 8:21-23.
Biblia inasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu yote. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, Mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabari.
Amen. Hapa Wanaisraeli walikuwa Babeli. Na walipokuwa Babeli walipelekwa kwa ajili utumwa mwingine kwa ajili ya kuasi kwao tu, kapelekwa utumwa Babeli. Lakini baadaye mtu mmoja wa Mungu Nehemia aliomba. Katika kumwomba Mungu, Mungu akawapa kibali waanze kurudi wakajenge mji wao Yerusalemu. Akaomba kibali vizuri, na alimwambia vipi, mtakwenda lini? Akasema aha, haya nendeni mkajenge. Sawa. Sasa anasema hivi, walipofika sehemu wakaanza kuwaza sehemu zile tunaondoka, tuna mali zetu, tuna ng'ombe wetu, tuna kondoo wetu, tuna vitu vyetu, tuna dhahabu zetu, tuna mambo mengi na fedha zetu, na kuna majambazi njiani, tunafanyaje? Akasema kwamba aliwaambia walipofika Ahava, jamani, tufunge, tumuombe Mungu tufunge. Anasema kwa sababu niliona aibu, yani niliona haya, niliona aibu kumwambia mfalme kwamba tunaomba basi tupate askari wa kutusaidia saidia kuvuka kule, kwa maana anasema tulimwambia kwamba tunaye Mungu ambaye tuko katika mikono ya Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, aliye hai. Sasa kumwambia tena lakini tunaogopa sehemu, anasema niliona haya. Kwa hiyo akaitisha kufunga, na alipofunga Biblia inasema Mungu akawakubalia, aliwapitisha salama, wakaenda wao na wake zao na watoto wao na mali zao zote, ikiwemo mifugo yao na kadhalika, wakapita salama. Wale majambazi hawakuwawazia tena wala hawakufikiria, wakawaza mambo mengine, wao wakaenda salama. Bwana asifiwe sana, kwa ajili ya kufunga na kuomba. Sasa na wewe vile vile unaweza ukaona haya wakati mwingine, kila saa una hadisia hadisia tu kile na hiki. Hapana, ufunge na kuomba. Bwana asifiwe sana, kwa sababu Mungu anaweza, wewe ukiamini, lakini na yeye atakusikiliza. Ukifunga na kuomba, basi utakuta huyo Mungu naye anakwenda kujibu, anakwenda kufanya vizuri. Ndivyo ilivyotokea. Unaona, walifunga na kuomba ili wapite salama, na kweli wakapita salama. Kwa hiyo ni kitu ambacho tangu zamani wenzetu walifanya hivyo, hata wakati wa mitume walifanya hivyo, na mambo mengine walifanya hivyo, hata mambo mengine tu ya kawaida ambayo mwenyewe unaweza kuona rahisi, lakini mitume hawakutaka kukosea. Wao walitumia sana katika kufunga na kuomba ili kusudi mambo yao yaweze kufanikiwa. Hata mambo ya kanisani walikuwa wanafunga na kuomba. Unaona? Hebu fungua Matendo 13:1 mpaka 3 uone. Matendo 13:1 mpaka 3.
Biblia inasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, huko Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli.
Amina.
Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga,
Roho Mtakatifu, ngoja nikusaidie.
Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao.
Hapa ilikuwa Antiokia. Walikuwepo watu wengi tu hapa, walikuwepo kina Barnaba, Nigeri, Lukio, na wengine wengine na kadhalika. Lakini Biblia inasema na Herodi na Sauli alikuwepo. Sauli ndio Paulo jue. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakawawekea mikono juu yao, wakawaacha waende zao.
Kumbe hata huyu Paulo huyo unamuona Paulo huyu alipatikana kuanza kufanya kazi kwa ajili watu wakafunga na kuomba. Unaona? Walipokuwa katika ibada ya kufunga na kuomba, Mungu akasema sasa hawa watengeni hapa ili ni waanze kazi niliyowaitia. Na walipowekea mikono katika kuomba na kufunga, Paulo ndio huyu unamfahamu. Alichokifanya Paulo unakifahamu. Alihubiri Paulo, alisafiri Paulo, akahubiri mataifa mbalimbali Paulo, akaandika vitabu vingi Paulo, unaona, ambavyo Mungu alikuwa anamtumia. Lakini chanzo kilikuwa kufunga na kuomba. Hata sehemu mpaka anazungumza Paulo asema kama kufunga nimefunga sana. Unaona, kama kuomba nimeomba sana, kama dhiki nilipata sana. Yaani huyu mtu alikuwa anafunga, alikuwa anafunga Paulo, alikuwa anaomba. Utume wake ukapata kukamilika sana na ukaenea sana na akafanya kazi ya Mungu sana, lakini kwa ajili ya kufunga pia kwa ajili ya kuomba, kuomba na kufunga. Kwa hiyo kuomba na kufunga, ndugu zangu, ni vitu ambavyo viwepo. Usikwepe. Wakisema kanisa likisema tufunge, ni kwa ajili yako, ni kwa ajili ya ulinzi wako. Mtu anayefunga na kuomba, wachawi wanamuogopa. Wachawi hawawezi kufanya kitu chochote. Hata kama kuna wachawi wa jinsi gani, wale wanaopanda na ungo sijui na nini, kama unafunga na kuomba kweli, wala huna sababu ya kuwaogopa. Utakuta maisha yako sawa tu, yanakaa vizuri. Wala usiogope hata mawe yakirushwa juu ya nyumba uliofikia, kukulu kukula, wewe unalala tu katika, hamna chochote. Usingoje kwamba mambo yanataka kuzidi ndio naanza, hey, Yesu sasa. Wewe anza mapema kati yako kuomba, hafu utaona ulinzi wa Mungu unakuzunguka katika nyakati zote. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio nilitaka kukuletea leo katika kuomba na kufunga. Lakini leo ni siku ya kuomba. Kwa hiyo pia huu muda napenda sana tuombe. Lakini kuna mambo mbalimbali ya kuombea, hata ingawa sio mengi, lakini tuombee. Kwanza ujue kitu kimoja ni kwamba umuombe Mungu kwa ajili ya kanisa. Kanisa hili linaitwa Bethania. Uliombee ili Mungu wa mbinguni apate kuliimarisha, na sio hili tu, makanisa yote ya Bethania, mengine yako kule huko Kasulu, vile vile Mungu apate kuwaimarisha makanisa yake. Ni kazi ambayo hata walikwenda watumishi wa Mungu kuendelea kuimarisha, kuwajenga. Unaona, hata kule Kibiti na kila sehemu ambalo kanisa la Bethania Holy Church lipo, na kwa sababu lina nia njema ya kutangaza Injili katika dunia kwa kila kiumbe mpaka vijijini na kila mahali, basi Mungu aliimarishe na pia azidi kuinua makanisa mengine huko. Yaani watu wengine wainuke huko, makanisa mengine yaanzishwe, vitokee vyanzo na sababu za makanisa mengine kuanzishwa, lakini ya Bethania Holy Church. Wanasema kwanza tuanze hilo, alafu mengine pia tutaomba yako binafsi, lakini ngoja tuanze hilo maalum. Hebu tusimame.